Kwanza kafanya jambo la heri kuoa, ni mwanaume huwezi kumchagulia mwanamke. Kipindi mimi nachukua mdogo wangu Pamela, nilikuwa nafanya kama siara ili kumtambulisha kama ni utani wa jadi kwa watu wa Simba. Ndio maana nikasema huyu mwanamke bikra. Siko umenielewa hapo? Lakini wanawake waga hawanaga utani. Kumbe Pamela alikufa akaoza. Hey, mimi alivyokuwa ananiambia kaka yangu mimi Ally Kamwe nimemchora kwenye ziwa langu, mimi najua matani. Kwa kuwa hawezi kunionyesha mimi kama kakake. Sasa baada ya Ally Kamwe kuposti kuwa naoa, mimi nakuja kumshangaa Pamela analia chumbani, mara atangaza kujiua. Mimi nimepigiwa simu na mama yake Pamela, ananiambia mdogo mwanangu akifa Pamela, mwanangu akifa wewe na Ally Kamwe mtamla nyama. Nikamwambia kwani mama, mimi mama kuna nini? Akasema mwanangu yuko hoi, akifa tu wewe na Ally Kamwe mtamla nyama. Kumbe Pamela kachukua vidonge vya Panadol karibia 30 kameza, kapelekwa pale kwa Joshua, anatoka mapofu. Unajua mimi sasa hivi na yeye hatuongei sana. Napigiwa simu, njoo muone Pamela akataka kujiua. Naenda namkuta mamake mdogo. Mamake mdogo akaniambia Pamela, mimi nikataka kwenda Muhimbili, akaniambia hamna, yuko pale kwa Joshua pale. Nakuta Pamela anatoka mapofu, analia kama mtoto, madaktari wanamtukana pale. Wewe mimi nikamwambia nini? Anaanza kulia. Ally Kamwe ananiacha mimi. Mimi nikamwambia daktari, nikamwambia tulikuwa tunafanya utani. Ndo daktari akasemaje, hawa wanawake wapendagi matani. Kashamuona huyu mtu blind and some boy. Sio amenielewa? Kwa hiyo Ally Kamwe kaoa ni chaguo lake, lakini ajue kuwa Ally Kamwe kaoa, ajue kwamba kuna mtu huku muda wowote saa yoyote mtu anaweza kafa.
Wewe ilikuchukua muda gani kutambua kwamba shetani mdogo wako Pamela kwamba amempenda kweli Ally Kamwe?
Mimi mpaka leo ndo nimejua. Mara ya kwanza nilikuwa najua labda Pamela anatafuta jina. Nilikuwa najua labda anatafuta kiki ili apate jina. Lakini jana ndo nimeona kwamba Pamela alikuwa amekufa ameoza kwa nani? Kwa Ally Kamwe. Kwa kuwa kuna siku nyingine Pamela alikuwa anaenda jangwani kule, anaenda kukaa anamwangalia Ally Kamwe. Kwa hiyo mimi kinachonitisha mpaka sasa hivi sina amani. Ndugu zake Pamela, mama yake ananiambia mwanangu akifa wewe na Ally Kamwe au wana Yanga mtamla nyama. Wanawake wanapenda vibaya. Allahu akbar. Wanawake wanapenda vibaya. Yaani mwanamke anaweza hata kafa. Mwanamke vitu vingine, mwanamke ni mwoga wa kifo, lakini kwenye mapenzi yuko radhi afe. Kwa hiyo nataka nimwambieni Ally Kamwe, uko sahihi kumuoa Mzanzibari. Lakini mimi nilikuwa nafanya utani. Lakini Pamela kameza Panadol, nimeambiwa kameza Panadol 30 mpaka hapa sasa hivi alipo yuko kule pale kwa Joshua pale mani hapo Manzese. Nashukuru sana sumu ameitoa. Lakini yani mimi nashindwa hata kuelewa kwa kifupi.
Shetani, wewe taarifa ulikuwa nayo kwamba Ally Kamwe anaoa?
Taarifa mimi nilikuwa nayo kwa kuwa Godianga aliniambia. Kwa kuwa mimi na Pamela sasa hivi nakaa miezi 6 siko naye. Siko naye, unajua wanawake sometimes wanaboa. Kwa hiyo mimi Godianga ndo alinipigia simu tulienda Zanzibar kuoa, lakini mimi nilikuwa kwenye Kalimandonga mtu kazi, kwa kuwa kuna bosi mmoja anaitwa Nyamonge, supporter Nyamonga ndio nipa ugali, Nyamonga natudhamini. Yeye ndo alinipa hela akaniambia njoo kwenye shindano na Mandonga. Sasa nikakutana na ndoa ya Ally Kamwe, kwa hiyo Zanzibar sikwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa na Mandonga na Nyamonge supporter, napigiwa simu mdogo tena, niliambiwa mdogo wako kafariki. Nani? Pamela. Pamela kichomuua mapenzi Ally Kamwe. Mimi naenda kwake ndo naambiwa na huyo shangazi yake kapelekwa kwa Joshua kalala. Mapofu yanatoka mpaka kwenye mapua, mpaka kwenye masikio. Mijitu, mimacho imetoka, ulimi. Mimi nasema tatizo ni nini? Ndio nikaanza kuambiwa na daktari kaletwa hapa. Sasa huyo daktari amjui Ally Kamwe. Ananiambia Ally Kamwe ndo wewe. Nikasema mimi ni kaka yake. Ally Kamwe ni nani ataka kumuua? Ndo kuna mdada mmoja akasema unausema ile semaji la Yanga. Ndo nikakumbuka. Kumbe hao wanawake wako serious. Ile Pamela kugaragara hivi mapofu yanatoka. Ziziwa kidogo kange ikatoka, ndo nikaona kapiga chata ya Ally Kamwe. Nikasema audhu billahi minashaitani rajim, ulifanya kitu kibaya. Lakini nilivyoenda asubuhi ndo kidogo sumu ameitoa na akawekwa chini ya ulinzi, kapigwa pingu pale. Kumbe mtu akitaka kujiua bwana na nani anashtakiwa. Kwa hiyo sasa hivi yuko chini ya serikali, amepigwa pingu kwa ajili ya kujiua, na muda wowote saa yoyote ndugu zake serikali imesema hata achiwa mpaka mwezi mmoja upite, kisaikolojia akae sawa.
Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi labda kwenye familia?
Familia mimi hatuelewani, wamenitishia kuniua, wameniambia akifa tu na wewe hautabaki. Yaani akifa tu Pamela, wewe na Ally Kamwe ambaki duniani. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Ally Kamwe, umeniachia majanga makubwa.
Yaani wewe unaoa, ameoa ni kweli, ni jambo kheri la kheri. Lakini mimi nilikuwa najua Pamela natania. Mimi nilikuwa nafanya pale nilivyomtambulisha Pamela Ally Kamwe, njoo muoe mtoto. Mimi nilikuwa nafanya matani, nilikuwa nawatania Simba. Kumbe na baada ya Ally Kamwe kusema tena naye Morogoro kwenye mechi ya kirafiki, akaandika mimi ndo Pamela wa Ally Kamwe. Kumbe mtoto kapenda kweli. Kila nikienda Pamela ananiambia Ally Kamwe, Ally Kamwe. Mimi najua ni mtani. Kumbe mtoto leo sasa juzi ndo nimekuja kujua kuwa Pamela kafa kaoza. Yaani mpaka hapa alipo bado yuko kwa Joshua, yuko chini ya ulinzi. Pamela yuko hoi, mapofu yanamtoka muda wote, akamtukana mpaka daktari. Kwani unanitibu? Mimi nijifie tu. Anatukana tukana tu kawa kama chizi.
Lakini kwa namna ambavyo Pamela alivyo sasa hivi, unadhani nini sasa kifanyike ili unaweza aweze kukaa sawa? Maana tumepata bahati ya kuzungumza naye, amesema kwamba yeye hatakaa sawa mpaka aolewe na Ally Kamwe kama mke wa pili ama ajiue.
Umemkuta hospitali. Mimi nilikuwa naomba serikali yetu tukufu empeleke Mirembe kwanza. Kasharibika kichwa. Ally Kamwe, yani kweli alikuwa amekufa kwa Ally Kamwe. Kafa kafanyeje? Kaoza. Mimi nilikuwa naomba ndugu zake Pamela wampeleke kwanza Mirembe. Aende kula akakae, kawa chizi. Ndoa ya Ally Kamwe imemuumiza sana Pamela. Na yule mwanamke ni mzuri, mwanamke mashallah, yule kama aliyemuoa, mtoto wa Kizanzibari aliyofunzwa, ndio shemeji wetu wa taifa. Lakini Pamela kamuona kachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi hapa niko matatani, ndugu zake wananitishia, mwanangu akifa tutakuua. Unajua mimi na Pamela sio mdogo wangu yule, kusema labda ni mdogo wangu. Mimi kipindi kuja Dar es Salaam nilimkuta marehemu dada na mulea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye kama mdogo wangu na sijawahi kumvunjia heshima. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya utani. Sasa huu utani wa sasa hivi naona anampenda kweli. Analia, anatoka mpaka mapofu, yuko hoi kitandani hospitali. Mpaka mimi sasa hivi mama yake ananiambia nitakuua. Yaani mpaka amechanganyikiwa.
Unaambia nini sasa mashabiki ambao wanafuatilia tangu muanze kuongelea swala la Ally Kamwe amuoe Pamela? Unaambia nini ambao mpaka sasa wanasubiria nini kinaendelea mpaka sasa hivi?
Mimi namuomba Ally Kamwe afanye hata utani, aongee kwenye media aseme baada ya miezi mitatu nitakuoa mke wa pili, ili Pamela apone akili, kwa kuwa huyu mtoto kupona ni Ally Kamwe kutangaza kwamba Pamela atakuwa mke wa pili. Yaani ndio mtoto atapona. Bila hivyo Ally Kamwe huyu Pamela atakufa. Wallahi wa billahi, msemaji la Afrika. Na hapa tena wallahi wa billahi, Pamela nani Ally Kamwe huyu atakufa. Naomba uje umtanie, nitamuoa, atakuwa mke wa ngapi? Wa pili. Atakufa kweli yani. Yani rafiki yangu mimi sielewi mimi huyu wanawake si Mungu kawaumbaje yani. Yani wanawake wanapenda vibaya sana. Yani kafa kaoza, yani mtu mpaka anataka kujiua kisa kuona Ally Kamwe anaoa, jambo la kheri. Ally Kamwe hajawahi kumwingilia kimwili, Ally Kamwe hajawahi kukutana na Pamela, hajawahi kumpata shilingi 5. Ila alivyomposti akamwambia nitakupeleka kukupa nini surprise, tuta snap, tutaenda. Naye Ally Kamwe alifanya utani kuwatania Simba, kumbe jitu limependa, limekufa, limeoza. Kila nikienda yeye, mimi juzi jana ndo nimeona anaumwa, yuko hoi kwa Joshua, yuko hoi. Oya, nataka niwaambieni jamani, Pamela anaweza akafa muda wowote. Na akiachiwa tu na serikali, wakimwachia tu, Pamela anajiua hata na sumu ya panya.
Sasa nini kifanyike baada ya wewe kufanya yote? Pengine utaendelea kutoa maneno kama haya, ni kuwatania watu kwa staili hiyo?
Mimi najuta, najuta, najuta kwa nini huyu Pamela nilienda kumfanyia utani kwa Ally Kamwe, na Ally Kamwe najuta kwa nini alimposti. Kumbe wanawake na sisi tofauti. Mimi cha kufanya naomba serikali impeleke Mirembe mfunge huko. Kwa kuwa ikimwachia akifa hawa ndugu zake wanaweza wakanifanya kitu kibaya, na mimi naogopa bwana. Kwa hiyo huyu Pamela sasa hivi apelekwe wapi? Mirembe. Ally Kamwe, semaji la Afrika, na kuomba please. Nilikuwa naomba uje hata umuone, umtanie, umbusu tu mwa basi. Alafu umtelekeze kidogo. Kwa kuwa anasemaje? Basi kama anipendi, basi aje anipe mimba afa nitelekeze ili mimi nizae kitoto. Ndio anachokisema mtoto wa watu analalamika.
Tutazidi kutafuta kujua kinachoendelea, nini kinaendelea katika familia. Kwa hiyo nikutakia kila la heri huko uendako.
Na mimi nashukuru pia ndugu mwandishi wa habari.